Chama cha Wauguzi Tanzania kimelaani kufuatia shambulio na kujeruhiwa kwa wauguzi wa hospitali ya Rufaa ya Bugando lililotokea Feburuari 18 mwaka huu. Ibrahimu Mgoa amesema wanaviomba vyombo vyote vinavyohusika kuchukua hatua stahiki kwa wahusika mapema iwezekanavyo ili kutoathiri utendaji wa wauguzi nchini.
Shambulio na kujeruhiwa kwa muuguzi katika hospitali ya Rufaa ya Bugando, Mwanza. Ndugu waandishi wa habari, kwa ujumla kama Chama cha Wauguzi Tanzania tumefikia hatua ya kuwaita hapa ili kuweza kutoa tamko letu kuhusu mada iliyotajwa. Wauguzi wote nchini tumepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kupigwa kwa muuguzi mwenzetu akiwa kazini, ambaye amepigwa na ndugu wa mgonjwa aliyekuwa anahudumiwa na muuguzi huyu na baadaye kufariki. Muuguzi alitimiza wajibu wake kwa mujibu wa taratibu zetu za kazi, hivyo hakustahili kupigwa, na hata kama angekuwa amekosea, tunao utaratibu wa kufuata na hatua stahiki kuchukuliwa kwa yule ambaye amekosea. Penda kueleza kwamba mnamo tarehe 18 Februari mwaka huu, muuguzi mwenzetu akiwa kwenye zamu yake katika hospitali ya Rufaa ya Bugando, Mwanza, alishambuliwa na kundi la watu ambao wanasema kwamba hao wanajulikana kwa sababu wanafahamika, waliokusudia kutoa uhai wa muuguzi huyo kwa nia ya kulipa kisasi kufuatia kifo cha ndugu yao aliyekuwa anapatiwa matibabu hospitalini hapo akiwa na tatizo katika njia ya hewa. Tumeridhika kuwa muuguzi huyu alitimiza wajibu wake kwa kumhudumia mgonjwa kwenye chumba cha uangalizi maalum, ambapo kwa mujibu wa utaratibu wa hospitalini hapo ndugu huwa hawaruhusiwi kubaki katika chumba hicho cha wagonjwa ambao kwenye uangalizi maalum. Lakini kabla ya mauti kumfika mgonjwa huyo, ndugu zake walilazimisha wabaki katika chumba hicho, jambo ambalo halikukubaliwa na muuguzi huyo, na ndivyo ilivyo taratibu hospitali. Kesho yake walipoarifiwa kuwa ndugu yao amefariki, ndipo walipoamua kufanya kitendo cha unyama na udhalilishaji kwa kumshambulia na kumjeruhi muuguzi alipokuwa akitoa huduma kwa wagonjwa wengine. Chama cha Wauguzi Tanzania tunapenda kusema yafuatayo kwa jamii. Mosi, Chama cha Wauguzi kinalaani kitendo hicho kwa nguvu zote, kwani vitendo kama hivi vinajenga hofu kwa wauguzi na kuwafanya wasiwe huru katika kazi zao. Pili, tunaviomba vyombo vyote vinavyohusika kuchukua hatua stahiki kwa wahusika mapema iwezekanavyo ili kutoathiri utendaji wa wauguzi nchini, kwa kuwa kitendo hiki ni cha udhalilishaji wa utu na taaluma.
Amewataka wananchi kuelewa na kufuata taratibu zao za kazi, na kama hawajaridhika na huduma watoe taarifa kwa uongozi wa hospitali, na kuiomba serikali na waajiri nchini kuimarisha ulinzi kwa wauguzi na watumishi wengine mahala pa kazi.